Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi wa mtandao wa asasi za kiraia mkoa wa Lindi, Michael Mwanga, wakati wa mkutano ambao umezikutanisha asasi za kiraia kutoka wilaya zote za mkoa wa Lindi. Na hapa kubwa zaidi ni kujadili mafanikio na changamoto zinazozikabili asasi hizi, ambapo changamoto kubwa imeonekana kwa baadhi ya asasi za kiraia kushindwa kuandika taarifa zake vizuri, lakini kubwa zaidi kushindwa kuendana na teknolojia ya kisasa, hali ambayo inasababisha kushindwa kuwafikia wananchi kwa wakati, lakini hata zingine kufungwa kabisa. Katika mkutano huu, azimio ambalo limeazimiwa sasa ni kuhakikisha elimu na mafunzo yanatiliwa mkazo kwa watendaji wa asasi hizo za kiraia ili kuhakikisha wanaendana na teknolojia ya kisasa.
Lakini pia ni kujenga uwezo katika mashirika yetu. Tumeona kuna changamoto mbalimbali kwa mitandao yetu na mashirika ya serikali mkoa wa Lindi. Kwa hiyo sisi kama mtandao wa mkoa tumeona maeneo mbalimbali yana mapungufu kupitia taarifa zilizowasilishwa, lakini hilo limetupa pia kujipanga katika kujenga uwezo. Tunajenga uwezo katika mazingira ya uandishi wa miradi, uandaaji wa miongozo mbalimbali ambayo inasimamia, lakini kujenga uwezo katika usimamizi kwenye masuala mizima ya uongozaji wa mashirika katika masuala mizima ya mitandao na teknolojia, ambako tumeona pia kuna changamoto kidogo.
Katika mkutano huu, walemavu nao wametiliwa jicho la kipekee, ambapo imebainika ya kwamba katika asasi nyingi za kiraia walemavu wamekuwa hawapewi kipaumbele, jambo ambalo limekuwa changamoto kuwasilisha mambo yanayowakabili.
Imekuwa sio rahisi kushirikishwa kwenye mambo mbalimbali, kitu ambacho kinasababisha watu wenye ulemavu kukaa nyumbani. Vilevile inapelekea matatizo yao kudumu kwa muda mrefu.
Lakini je, uwepo wa asasi hizi za kiraia ndani ya mkoa wa Lindi zimekuwa na manufaa gani?
Zinasaidia kuamsha jamii, zinasaidia kuchechemua maendeleo katika jamii.
Mifumo ya uongozi wa serikali inazuia ama wakati mwingine sio rahisi viongozi wa serikali kwenda moja kwa moja kwenye jamii kupitia mashirika ambayo sisi serikali imeyasajili. Sisi ametupa mamlaka kwenda kuzungumza na wananchi kule chini, kuambia malengo mbalimbali ya serikali ikiwemo malengo ya afya ya msingi, elimu kwa wote, pamoja na utunzaji wa mazingira.
Katika mkutano huu, miongoni mwa maazimio ni kuhakikisha kila asasi za kiraia zinashirikisha watu wenye ulemavu ili kuwarahisishia kuwasilisha changamoto zao na zile ambazo ziko katika jamii. Muhammad Nyaulingo, Azam News, Lindi.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.